Fuse Technology 101, DJ Sma, hapa hapa SNS. Tech Updates. Alphabet ndo kampuni mama, lakini wengi sana wanaijua Google. Sasa hivi Google hawapitii wakati mzuri sana, japokuwa wametoka kuzindua Pixel 7 yao, lakini kuna baadhi ya project imebidi zipitie au ziingizwe machinjioni, zimepigwa chini. Kipindi cha nyuma hapa tulireport Stadia ambayo ni project yao ya gaming kwamba imepigwa panga, lakini kuna project kadhaa. Sundar Pichai ambaye ndo CEO wa Google amefanya marekebisho kadhaa kwa ajili ya kupunguza gharama na amepiga mkasi baadhi ya project ambayo tumeshaiongelea ni Stadia ambayo ni gaming platform. Kuna Area 120 Lab, kwa mpenzi wa movie unajua kuna Area 51. Area 51 wengi sana wanaiassociate na aliens, viumbe wa kutoka sayari nyingine. Sasa Google wana Area 120 nayo imepigwa panga. Pixel Laptop Division nayo imepigwa panga. Google Stadia tushaiongelea. Google TV nayo imepigwa panga. Currently mambo hayaendi vizuri na partner namba moja wa Google ni Samsung. Sasa Samsung mambo nayo hayamwendei vizuri sana, especially upande wa mobile. Duniani kwa sasa hivi kuna decline, uviko au COVID, watu wengi walinunua sana laptops na tablets kwa ajili ya kufanya kazi nyumbani, kwa sababu muda mwingi walikuwa hawaruhusiwi kutoka, walikuwa wanafanyia kazi nyumbani. Lakini sasa hivi dunia imefunguka, watu bado hawajarecover vizuri, lakini ununuaji wa simu, tablets na kompyuta umeshuka. Kwa hiyo wanachokifanya at the same time pia Microsoft amepunguza zaidi ya wafanyakazi 1000. Kwa hiyo vile vile Google ila upande wa Google ni kwamba amepunguza project nyingi na ameelekeza nguvu upande mwingine. Partner wake namba moja ni Samsung. Samsung hafanyi vizuri. On the other side, Apple anafanya vizuri sana, especially upande wa shipping wa simu. Google anamwangalia Apple kama ni threat, kama ni sehemu ambayo ni hatari kwa ajili ya biashara yake. Katika watu ambao walikuwa wanatumia hardware zake zaidi ilikuwa ni Samsung, lakini kwa vile Samsung anazidi kushuka, Google wameona solution ya Apple kupanda na Samsung kushuka, solution ni yeye mwenyewe. Kivipi? Ni kwamba sasa hivi wanawekeza nguvu sana kwenye upande wa hardware zao, upande wa Pixel, upande wa simu, tablets zake wamezindua juzi. Unajua kipindi cha nyuma ni kwamba Google alikuwa anajitahidi partners wake wakubwa wengi alikuwa anawatengenezea software na alikuwa amewekeza nguvu sana upande huo. Kwa hiyo sasa hivi atapunguza resources upande wa software, especially upande wa Google Assistant, atawekeza kwenye hardware. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee sana kwamba Google upande wa hardware au Pixel products zake au atakuwa ameziwekea kipaumbele zaidi. Sio kwamba wote partners wake watawapiga chini, kuna baadhi ya partners ambao ni top priority au premium partners, ni partners ambao wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo kuna Samsung, kuna Oppo, kuna Xiaomi na OnePlus. Hawa wataendelea kupewa kipaumbele. iPhone 14 ya kwanza kabisa ambayo ilizinduliwa na Steve Jobs imeuza kwa dola 39,000 na iPhone hii bado iko sealed ndani ya box yake, haijafunguliwa. Hivi ni vitu ambavyo tunaita collector's item. Naomba wana Fuse munitafsirie au munifanyie conversion ya dola 39,000 kuja kwenye fedha ya Kitanzania ni shilingi ngapi? Fuse Technology 101, DJ Smart 255 Technology 101, Fuse hapa hapa SNS.